Miradi ya maendeleo katika ardhi ya jamii ya Limanet ambayo ilianzishwa mwaka 1972 inapoanza kutekelezwa, Gavana wa Narok Patrick Ntutu alisema miradi hiyo itakuwa ya manufaa kwa wakazi wa Narok kwa sababu itaunda nafasi za ajira na soko kwa wakulima.
Ni kwa sababu ya mpangilio ile ambayo tuko naye kama county government, tunataka sasa kujenga kiwanda yetu ambayo ng'ombe zote zile ambazo ziko Narok County zitakuwa zikichinjwa hapa, alafu nyama inapelekwa kwingineko. Na hii inamaanisha nini kwa kaunti kama hii? Hatujakuwa na industries yoyote, ndiposa wa vijana wetu wengi watapata kazi pale kwa hizi viwanda. Ya pili, wale ambayo ni wakulima wataweza kuja kuuza vyakula vyao pale kwa hiyo industrial park.
Usemi huu unajia baada ya ziara ya waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika Simon Chelugui katika eneo hilo kushauriana na wakulima haja ya ujenzi wa miradi hiyo.
So, inamaanisha kwamba uchumi ya tauni yetu ya Narok na kaunti mzima watafaidika kwa pakubwa sana, kwa sababu industry ikikuwa form, wale ambao wanauza hizo vifaa vyao wataweza kupata kuuza kwa urahisi, na pia wasikuwe wanapeleka vyakula mbali, na hiyo inamaanisha ya kwamba hatutakuwa na waste.
Diwani wa zamani wa Narok, Rimoni Sodro, aliongeza kuwa ni wakati mwafaka kwa jamii ya Narok kukumbatia maendeleo kutoka kwa serikali kwa sababu kufikia sasa vichinjio vilivyojengwa katika ardhi hiyo vimekuwa vya msaada kwa jamii ya Purko.
Mimi mwenyewe ilitoa ekari 50 ambayo inakuwa inasema ajengwe silota ambayo sasa watu nakuwa nakulia. Na ndio mimi nitakubaliana na hii tupatie kaunti ambayo saa hii iko aendelee na kufanyia kazi kwa njia yoyote inaweza kuwa.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.